Moja, mbili, tatu.
Sasa
Tatu. Makofi kwa wingi.
Kisarawe Simenti.
Let's build together.
Kisarawe Simenti.
Let's build together.
Mheshimiwa Mwenyekiti, General Manager, afisa mwajiri na viongozi, makamu mwenyekiti na viongozi wote walioandamana nao, bila kusahau kamati ya ulinzi na usalama, watendaji na viongozi wa serikali, halmashauri, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hii ndio njia yangu, ninapita naenda kwenye shughuli zangu. Moja ya viwanda vilivyoko Kisarawe vinavyozingatia usalama wa watumishi ni Lucky Cement. Sio kwamba leo wamevalishwa kwa kuwa bosi umekuja, hapana. Siku zote wanavaa wanadamu. Mimi niwapongeze, lakini pili na mimi watumishi na wafanyakazi wa Lucky Cement, elewa kwamba siku mnaomba kazi mlikuwa wengi sana, lakini kwa nini wewe umepewa hiyo nafasi? Linda heshima yako, linda imani ya mwajiri na tajiri mwenye kiwanda. Msikubali, na mimi naamini nyie hapa hamna swala la wizi. Sio kwamba nasema sasa hao jamaa naona umepanua tuanze kupiga. Hapana, lindeni hiyo nafasi mlionayo, kwa sababu hii ajira ni muhimu. Wengi wanatafuta ajira, lakini kupata kiwanda kama hiki chenye matajiri wanaojali watumishi, wanaozingatia usalama wa kazi, lakini pili vitendea kazi mlivyo navyo na mazingira mazuri kama haya ni wachache sana. Wengi tunaona mnalalamika, mimi hapa wanapita pita sana, wengi tunapiga nao stori hawa na nini, kwa kweli wanafurahia mazingira ya hapa. Na mimi niwaambie, na leo nilikuwa naongea na bosi, nikamshawishi atafute eneo wajengee hosteli, japo atanisamehe nimewasemea, ili wakati mwingine, kwa sababu leo umekuwa kule nyumbani, mama amekusumbua usiku kucha, asubuhi kufika hapo mwili umelegea. Kwa hiyo ukiona kama mama anajisumbua sumbua, sema mama, leo niko night, tunalala pamoja hosteli. Tunapiga kazi, si ndio jamani? Mna bosi ambaye ni tajiri mshikaji, mna general manager msafi, afisa mwajiri, mimi wanamuita dadi kwa sababu ni mtu mwenye ushauri mzuri, ana hekima na busara. Naamini hata mimi busara nazozichota kwake na nyie mnazo. Fanyeni kazi kwa nguvu, pambana kweli kweli, yaani piga kazi mpaka mtu aseme da, huyu kwa nini hatumwajiri mapema? Sio wewe bosi hayupo nalala chini ya handaki. Hapana, nyinyi bado vijana mko vibara na nguvu, ndio tunaelekea kwenye uzalishaji zaidi. Na huyu bwana ana roho nzuri kama dustbin. Unajua dustbin? Dustbin inachukua kila kitu. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii, mwache tamaa. Ni heri upate chako cha uhalali kidogo kidogo kuliko kupata kwa wakati mpaka baadaye umepoteza. Na nyie mna ushahidi madhara ya kuiba. Hamuibi, sijasema kwa sababu si mbona tena anasema hivi. Hawaibi hawa, hawana hiyo desturi. Ukasikia kuna. Ndio maana nimeongeza hapo. Kwa hiyo naamini nilikuwa namshauri hata jenge hostel, wakati mwingine mnapiga buffet hapa hapa, ofa ya lunch au msosi, ndio? Ndo sadaka naitoa. Kwa hiyo endeleeni kuzalisha, Mungu atawajalia sana. Nikupongeze sana kaka. Sana. Na unaona ajira yote nyie, angekuwa mwingine manager angeleta nguo zile, si unajua angeweka hapa na, lakini mnaona wote ana kiara. Kwa hiyo fanyeni kazi pale mnapoona hamna jambo, unashauri kwa utaratibu. Sio sasa wewe uko tena unaingilia migomo. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie tunasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
kuona kwamba wawekezaji wanaokuja nchini waenjoy, lakini hata nyie wazao, kwa sababu hapo ukiangalia hapo watumishi wako wengi ni Watanzania. Kwa hiyo pesa inazunguka hapo, watu wanakula, mama ntilie wanauza. Sasa lazima serikali, badala ya hawa watu kuajiriwa na serikali, wewe umewaajiri ambao wamepunguza ajira. Lakini kwa hapa watu wanafanya kazi nyingi sana, vibarua, simenti zinasombwa, bodaboda. Kwa hiyo lazima tushirikiane. Naomba nikuhakikishie kwamba uwekezaji wako hapa muda sio mrefu unaenda kushindana na akina Dangote, na nakwambia na hiyo ndo, na sisi kama serikali tutajitahidi kufanya juu chini malengo yako yatimie, kwa sababu unalipa kodi vizuri, unasaidia mahusiano yako mazuri na serikali, watumishi wanafanya vizuri, jambo lolote la serikali, kiwanda kipo 100%. Na wewe tumeshare mawili matatu ambayo mimi na wewe hapa nayo ni mazuri, yamenitia moyo. Kwa hiyo mimi nasema hata leo ukisema tushinda hapa na kuu yangu tunashinda leo, hatuna shida. Kwa hiyo chairman, vice chairman, nikukaribisha sana babangu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana Madam Zahra na wageni wote, karibuni sana sana, mjisikie mko huru. Mkitoka hapa, chairman awapitisha pale Pugu, muangalie mambo mazuri pale Pugu, kazi mzuri. Naweza nikawasindikiza ukienjoy, wapite pale muangalie makasia, ndo adventure yenyewe. Ukipiga picha huko Kisarawe unatutangaza, lakini watu wanaona uzuri. Siku hizi hamna tajiri anayelala hotelini. Ndio maana unaona wazungu wanakuja Serengeti, wanaenda National Park, wanaenda Selous, na sisi hapa tuna Serengeti yetu nzuri sana, advantage. Na huko hamna wavimba macho, hata ukija na ile nani unaingia papa unatoka, hakuna anayekuangalia, pazuri sana. Lakini ukipanda juu unaona Dar es Salaam view point yote pale juu ni nzuri sana, kuna high kula wanapanda. Tuna panzi wenye rangi ya taifa wanapatikana Kisarawe tu duniani kote. Kwa hiyo lakini pale unaweza ukafanya makasia, kuna mitumbi mizuri pale. Ukiwa na harusi, birthday, unaweza ukaja pia kutembelea. Ni sehemu nzuri sana kuliko kaa kule Dar es Salaam, mara mtu amekupiga picha huku, ukiingia huko ni ndege wanakuimbia na miti mizuri, upepo, hamna feri. Ukawa unaona utukufu wa Mungu, mambo yanaenda vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi makubwa ya wilaya, karibu sana. Lakini pia unaweza ukafuga, unaweza ukalima. Sisi tuna maeneo mengi sana ya kulima, mengi wanavamia, unaweza ukaona namna gani hata ukawa unasafirisha vyakula, na huku tunapata mvua mara mbili kwa mwaka. Lifikirie hilo, ukiwa tayari ndio tukae. Tunakimbizana sana mambo yaende Kisarawe. Na mimi naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna sehemu nzuri ya kuwekeza kama Kisarawe. Ni nzuri sana kwa sababu kutoka hapa hadi airport almost 20 km from here, from in my office 15 km. Una reli, una bandari iko hapa, tuje tupate hiyo nani kituo kidogo cha treni kwa ajili ya mizigo. Kwa hiyo hapa ni rahisi sana kuwekeza. Unaweza kuwa unalala hapa, unalala Dar es Salaam, unafanya hapa kazi, lakini na sasa hivi tayari hapa Kisarawe tuna hoteli kubwa nzuri inabeba watu zaidi ya 40. Ukiwa unashuka pale Pugu nzuri kabisa, lakini mle Pugu Kazimzumbwi tunajenga roji 10 nzuri, tayari mbili zimeshakamilika, wameshaanza kufunga furniture sasa hivi, na ni adventure nzuri sana mle ndani. Kwa hiyo hata hawa wageni wageni wakija wanaweza kuwa wanapumzika hapa hapa. Lengo letu ni kuona wilaya inachangamka. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakushauri, ikikupendeza na ukiona inafaa, sisi hapa tuna material ya kutengeneza tiles, gypsum board na hii cement. Ongeza kiwanda cha kutengeneza vigae.
Na sisi tumeshakubaliana na mkurugenzi, kama mnaweza mkatuambia mnahitaji eneo la ukubwa kiasi gani, kwa sababu ni heri tunaweza tukawapa eneo bure mkajenga, baadaye mnalipa kodi. Kwa hiyo tengeneza hapo, tengeneza vigae, material yako hapa hapa, na mimi uniombee niwe bado DC yako. Kwa hiyo mtu anakuja ananunua simenti, ananunua na vigae, inakuwa ni very. Kwa sababu gani? Shule zinajengwa sasa hivi, tunajenga VETA, tunataka tujenge hapa na vyuo vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo unakuwa unapiga mzigo, mtu anakuja anakufungia full package kama supermarket. Fikiria hilo, najua liko ndani ya uwezo wako, na makamu mwenyekiti yuko hapo, wazee wetu, na general manager very active yuko madamu hapa, mambo ya mzigo mzigo, tengenezeni hiyo muone namna gani, kwa sababu kwa mkoa wa Pwani vigae vipo nani huko Mkuranga, na Mkuranga matirio mengi anachukua kwetu. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwapongeze sana kwa kuwekeza Kisarawe. Kisarawe ni sehemu nzuri, tunapata mvua mara mbili kwa mwaka, ni sehemu salama kwa uwekezaji, ulinzi upo wa kutosha. Sisi huku hakuna mtu ambaye anaweza kutuvuruga vuruga, tuko imara sana. Lakini jambo kubwa na zuri ni mahusiano mazuri na uongozi wa kiwanda. General manager pamoja na HR, they are very active, very supportive to the government. Even yesterday we had a meeting, very nice discussion. Unaweza pia ukaona namna ya kujenga hapa sasa, ujenge hostel za watumishi wale wanaingia shift. Kama kuna eneo unaona tunaweza kushirikiana na halmashauri ukapanua ili watumishi wao wanakaa, kupunguza zile gharama. Mnaweza mkasema kwamba hata mkawapunguzia gharama wakawa kama mmewapangisha kuliko kwenda kurudi kwenda kurudi, ukawa ukajenga hostel ya labda lodge, hostel ya watu 20 30, hilo unaweza. Tuna mchanga sisi ndo tuna supply mchanga Dar es Salaam huko hapa, tuna kokoto japo sio nzuri sana, tuna mawe, tuna kifusi, kuna simenti. Kwa nini usijenge? Ni rahisi sana, you can think about that to have hostel for workers, your subordinate, ili mtu akifika hapa ajisikie kweli niko kwenye kiwanda cha chairman kijana handsome kabisa HB. Mimi nikupongeze kakaangu, naomba nikuhakikishie kwamba hii uwekezaji wako uliofanya hapa, nikiona kiwanda naona chama, nikiona kiwanda na kuona wewe ndugu yangu, rafiki yangu, tutakupa sapoti 100%. Jambo lolote hapa haliwezi kutushinda, na una watendaji wazuri sana, management ya hapa very humble person, very working hard. Yaani ukimsikiliza manager, ukimsikiliza unaona kweli future iko hapa.